Mohammed Zuma Nyundo ni mtaalamu wa kutengeneza viwanja vya gofu na kandanda kwa zaidi ya miongo mitatu.
Kutoka kuzaliwa kwangu mimi ni mtu wa kutengeneza viwanja. Nilianza hii kazi 1989. Specialist kutengeneza viwanja vya golf na viwanja vya football.
Licha ya kutomaliza masomo yake ya sekondari akilazimika kukatiza katika kidato cha pili, Zuma alipata mafunzo kutoka kwa wataalamu wenye asili ya bara Ulaya na Israel.
Ndo nikajiunga na mzungu mwingine kule anaitwa Fiastad Tom. Ni mtu wa kuchora viwanja na kutengeneza. Sasa ilikuwa kama helper wake. Kila mahali nitakapokwenda mimi niko nyuma yake. Tengeza hivi, tengeza hivi, tengeza hivi. Nimefanya kazi naye almost 20 years.
Ujio wake ugani Mbaraki umekuwa wenye faida kwa wenyeji na timu zinazoshiriki ligi kuu ya taifa nchini.
Kwa mfano timu ya Gor Mahia. Timu ya Gor Mahia ilikuja hapa wakati mwingine akasema hatuwezi kucheza kwa zizi la ng'ombe. Nashukuru walipoondoka nikaitwa nikaja katengeneza. Waliporudi hakuamini yule kocha, aliuliza ni nani aliyetengeneza hapa. Nadhani yule kocha alinikuta pale akaambiwa ni huyu bwana aliyetengeneza. Akaniambia ulitengeneza kitu fantastic.
Zuma anawahimiza vijana kujituma zaidi pasi na kuchagua kazi.
Nikienda kama leo nitawachia nani? Lakini kipatiwa kama watoto wanne kiambiwa hebu wafundishe hii kazi. Nitajitolea niwafundishe tufanye hivi, jinsi ya kuchanganya madawa. Ukiona nyasi iko aina hii nenda chukue dawa fulani uitibu. Ukiona ina nani unaanza kuweka maji. Ukiona iko aina hii chukua hivi, kiwa jua ni kali hivi. Ona nianze kuwafundisha vizuri mpaka napoondoka nikisema fulani niondoka, lakini fulani ndiye atakayekuwa hapo. Ningeomba management ya Mbaraki saidiana na Bandari imalize hii sehemu ambayo imebaki, waweke viti na kila kitu, pawe kama boma nzuri. Pao panavutia, watu wakija wanavutiwa. Hii Mbaraki si kama vile ya zamani. Kiwanja kiko standard, mahali kwa kukaa nako pako vizuri. Ona, ukiondoka hapo najisikia tena kurudi tena. Hata ukitaka msichana mrembo usigaramike. Unataka bibi yako awe mrembo na hutaki kumpeleka saluni. Ukiona mwenzako amejirembesha, mate ya kutoka. Tusiwe hapo, tugaramike, tuendelee na hali nzuri.
Michael Were Muhusia, K24 Michezo.